Uhali gani mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, karibu tena katika simulizi yetu inayoitwa Maisha Yangu Halisi, na hii ikiwa ni sehemu ya 31. Sehemu ya 30 tumeishia pale ambapo Jackson alipoamua kujitosa na kwenda moja kwa moja hadi kwa mama yao Binyesoni, binti mwenye nahari zake, kwenda kumwambia yale ambayo yanayowatokea bafuni. Na pia tuliishia sehemu ambapo mzee Mkaraba ametokea hospitali akawa amerudi nyumbani moja kwa moja akiwa anaendelea na matibabu, lakini amepata afadhali. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King, unayeweza kunipata kupitia WhatsApp namba 07 52 73 25 15, 07 52 73 25 15. Karibu katika sehemu yetu ya 31 ya simulizi hii, uendelee kupata uhondo zaidi wa simulizi hii. Jamani wanangu, mbona kuna vitu vingi sana ambavyo mnakumbana navyo? Ina maana ni kitu gani ambacho tayari kimeshaanza kuja mpaka kinawakojolea kiasi hiki? E Mungu wangu, ina maana mimi nimekuwa ni mtu wa kutesewa watoto wangu. Hata kama kweli ndiyo kweli tunakubali wamezaliwa wakiwa na ulemavu wa kutokuona, yaani ni walemavu wa macho, lakini kwa nini wanapitia magumu kiasi hiki? Mtu kweli mwenye akili yake timamu anaweza kaja na akawakojolea kweli? Kwani hicho kitu ambacho kinajifanya kwamba kinawakojolea, ina maana hamsikii hata mkojo kutokea chini? Jackson akasema, hapana mama, sio kwamba eti mkojo unatokea chini mama. Yaani ni hivi, tukichukua tu maji pale, si unajua mtu unachota maji hivi kwa mikono alafu unajimwagia. Sasa tukichota yale maji mama, tukijimwagia tu hivi, yaani yakifika pale kwenye mwili tunashtukia yanakuwa machemu. Sasa tukija kunusa tayari tunakuta yananuka na ni mkojo kabisa, lakini yakiwa mle mle ndani ya karai tukiyachota, yani kabla hujayachota hivi ukiyashika tu unasikia kabisa ni ya baridi, ila unapojimwagia yakifika tu kwenye mwili yanakuwa ya moto mama. Jamani wanangu, haya yote ni mambo ya kidunia, hatuna namna ya kuweza kuyatengua kwa sababu ni vitu ambavyo hatuvifahamu, vinazidi kuwatokea wanangu. Kwa kweli ndiyo maana ilifikiaga kipindi nilitaka kujinyonga tu na kujitoa roho, kwa sababu haya mateso yote ambayo mnayapitia wanangu, na mimi nayaona hivi. Kwa nini? Ina maana mimi nimemkosea nini Mungu mpaka ameamua kuwaadhibu watoto wangu na mimi nikiwa naona hivi? Jamani, ama kweli walisema dunia adaa, ulimwengu shujaa. Akiwa anazungumza Binyesoni binti mwenye nahari zake, hapo hapo mzee Mkaraba alitoka nje akiwa anaelekea kujisaidia haja ndogo, akawa amesikia. Mkaraba Akajibu akasema, we mama Jackson, nini nyie, mbona nasikia kila muda nyinyi ni kulalamika tu, hata siwaelewi.
Baba Jackson, mimi si nilikwambia kabisa jana, nikakwambia watoto wanayoyapitia ni makubwa, lakini wewe hautaki kuelewa. Wanakuja wanakuambia wewe unasema eti wewe ni uoga wao, ni uoga wao. Sio uoga Baba Jackson, yanawatokea kweli, na yanayowatokea ni mambo makubwa. Hata kama ingekuwa wewe, hebu jaribu kuvaa viatu vyao Baba Jackson. Mateso wanayoyapitia na mimi mwenyewe nikiwa hai ni makubwa.
Mateso gani hayo?
Si sasa hivi wamekuja tu na wananukia mkojo, na haieleweki huo mkojo unatokea wapi. Jamani Baba Jackson, kwa nini tusitafute namna ya kuweza kumaliza hili? Kwa nini watoto wangu wanateseka sana?
Una uhakika kama wanateseka? Wewe wanakuja wanakuambia maneno maneno, haujachunguza ukaona, mwisho wa siku wewe unayachukua, unaanza kusema oh, wanateseka wanateseka. Kama je wame Aise, ngoja kwanza nirudi afu nijaribu kuwahoji vizuri. Mzee Mkaraba akaondoka moja kwa moja mpaka bafuni, huku akiwa anaendelea kujisaidia haja ndogo. Alishtukia anapigwa kofi nyuma, kofi zito ambalo hata hakujua limetokea wapi. Wakati anataka kudondoka, moja kwa moja alijiegesha kwenye ukuta wa bafu. Kofi hilo alipewa hapa juu karibu na mabega, mgongoni kwa juu, karibu na mabega kabisa, katikati ya mabega, mgongoni kama unaelekea shingoni. Alipopewa tu kofi akaanza kustaajabu. Aisee, kwa hiyo ina maana hii bafu ina mauzauza ama? Baada ya kugeuka hakuona mtu wa aina yeyote, akabaki anashangaa tu. Kuna mtu ameniona au? Alafu atakuwa amejificha wapi? Hii bafu anaweza kupata sehemu pa kujificha hii? Kumbe inawezekana Jackson pamoja na Jacobo wanapitia makubwa kama hali iko hivi. Hapana, ngoja nitajaribu kuifanyia uchunguzi. Akatoka kule bafuni akarudi baada ya kujisaidia, akafika pale pale ambapo alipo Binyesoni, binti mwenye na hali zake. Akabaki tu anamwangalia na kuwatazama kina Jacobo pamoja na Jackson, na wala asizungumze chochote. Vipi baba Jackson, mbona hauongei sasa? Mama Jackson, hebu ngoja kwanza nikajipumzishe, haya mambo mengine nadhani tutayazungumza, yatakwisha tu. Haya yatakwisha tu haya. Mbona umekuja kama una mawazo mawazo hivi? Unaishia tu kututazama, kuna nini? Hamna Mama Jackson, hamna. Mimi nimeshaelewa, nimeshawaelewa. Nimeelewa wanachokizungumza ni kweli. Wanapitia magumu, ni kweli, ni kweli.
Mi mwenyewe nimeshuhudia, mi mwenyewe tayari nimeshaona. Nini ambacho umekiona? Nitakwambia tu. Wacha nikajipumzishe kidogo. Tutaongea kesho. Akawa ameondoka moja kwa moja hadi ndani. Binyesoni binti mwenye na hali zake alibaki na mawazo akiwa haelewi. Huyu baba Jackson atakuwa ameona nini? Maana ametupita katutazama we pamoja na watoto, lakini hata hajasema kitu. Yatakuwa yamemkuta nini na yeye? Lakini kweli awe huyo mwanamke kazi yake ni kuwatesa watoto wangu. Sidhani kama mume wake kipenzi anaweza kumtesa namna hiyo. Wacha tuone, ngoja nisikilize nini kitakachojiri. Hayo yalikuwa ni mawazo ya Binyesoni binti mwenye na hali zake, akiwa haelewi mzee Mkaraba baada ya kuwapita tu na kupita akiwa na kigugumizi gugumizi tu, yani kila anachoambiwa anajifanya kwamba yeye amefahamu, kama endapo Jackson pamoja na Jacobo wanapitia matatizo makubwa. Ameamini vipi? Hakuna aliyefahamu, lakini kile alichokiona alikiona yeye mwenyewe, na ndiyo maana hakutaka kumshirikisha mke wake wala hakutaka tena kuzungumzia masuala kama hayo. Akawa amepata ukweli wa kwamba wanapitia mambo mengi, kwa sababu mpaka yeye amekuja yamemtokea. Huku akiwa amelala alianza kutafakari, hivi inawezekana kweli akawa ni Bi Susan? Inawezekana kweli akawa ni Mama James ndo anafanya haya yote? Inawezekanaje haya? Mbona ni mambo mazito sana. Anaweza kuyafanya kweli kwa kumpiga kote kule, anaweza kurudia kweli kufanya masuala kama haya? Hebu ngoja kwanza nijaribu kuchunguza vizuri. Inabidi kesho nijikongoje niende kwa mganga, alafu niweze kujua ni kitu gani ambacho kinajiri. Akabaki anajihoji mwenyewe na kuwaza mwenyewe kwa yale ambayo yaliyokuwa yakitokea. Hakutaka kuamini kabisa. Kila Jacobo na Jackson walipokuwa wakimletea kesi hizo aliziona tu ni kama kesi za kawaida, pengine ni kunyanyapaliwa tu, ama kuna wakati mwingine wanakuwa tu na uoga. Hakutaka kuamini kabisa, lakini leo ameenda kujisaidia mwenyewe na yamemtokea. Sasa anabaki kujihoji, anataka aende kwa waganga ili aende akajaribu kuangalia ni kitu gani ambacho kinaendelea. Siku iliyofuata alimwagiza baba yake Mzee Rusasu aende akamtafutie mganga ambaye anamwamini, kwa sababu Mzee Rusasu alikuwa akitembea mara nyingi anakutana na wazee mbalimbali ambao walianza kufahamiana. Kwa hiyo hapo akawa amemwagiza mwanae ili aweze kwenda kutafuta mganga ambaye yeye atakayemwamini kwamba anaweza akaja akatengeneza familia ile ikakaa vizuri. Rafiki yake Bwangeta Buyungu, yule mlevi aka Umwana Mulelele kwa mujibu wake, akawa amekuja kumtazama anaendelea na matibabu. Baada ya kuwa amekuja kumtazama pale nyumbani, wakaongea mengi sana, lakini Mzee Mkaraba akaamua kumdokezea hicho ambacho kilichojitokeza.
Baada ya kumdokezea, Bwangeta Buyungu alizungumza akasema, "He, ndugu yangu Mzee Mkaraba, mimi nilikuambia kuoa wanawake wawili wawili. He, ndio maana mimi unaniona nipo na Mama Martini, hatuna hata shida, kwa sababu nina mke mmoja rafiki yangu. Wewe ambaye umejifanya umeoa wanawake wengi, wawili wote, yaani mwisho wa siku utakuja kulishwa na mizizi tena ambayo haifai kulishwa. Wewe kwa karne hii uoe wanawake ambao hasa ambao hata hawapendani, ni hasara kubwa sana rafiki yangu, na unaweza ukapata shida. We cha msingi fanya kitu kimoja, mmoja achana naye ili ubaki na mmoja. Kama unaamua mwenyewe unaachana na mkubwa, achana na mkubwa. Kama unaamua kuachana na mdogo, achana na mdogo. Na nishakwambia hata huyo mkubwa ukibaki naye, hao watoto wake hata kama ni walemavu, nilikupa kabisa ushauri nikakwambia huwezi ukajua hao wanaweza wakakusaidia baadaye, lakini hutaki kunisikiliza rafiki yangu. Mzee Mkaraba wewe, we Mkaraba wewe, we ni hatari sana. Sisi wengine tumetulia, tuna mke mmoja, tunazaa watoto, tumetulia. Hayo maswala sisi hayatutokei. Wewe yanakutokea kwa sababu umewaoa wawili afu hawaendani. Mmoja hapendi watoto wako wasioona, mwingine naye anawapenda watoto wa huyu, lakini huyu mpaka ameanza kukuletea madawa, mara anafanya haya, mara na wewe mwenyewe umeniambia kwamba unayafuma hadi madawa mengine akiwa anayaleta nyumbani kwako. Patakuwa na madawa mpaka lini rafiki yangu? Wewe ni hatari wewe. Wewe achana na mmoja wana. Kwani unajitesa namna hii? Kaa na wanawake wawili wote wa nini? Hayo ni mazungumzo ya Bwangeta Buyungu akiwa anazungumza na Mzee Mkaraba alipokuwa amekuja kumtazama. Baada ya kuongea mengi, akaamua kutoa ushauri wake. Mzee Mkaraba akajibu akasema, "Oh, hapana rafiki yangu Bwangeta, siwezi nikafukuza hata mwanamke hata mmoja. Kumbuka wanawake wote tayari wana watoto wangu. Sasa nitamfukuza mwanamke hata mmoja, hao watoto wanaenda kuishije? Wewe huoni kama huo utakuwa ni mtihani?" Bwangeta akajibu akasema, Mzee Mkaraba bwana, yani unakuwa kama vile hauelewi. Wewe fanya kitu ambacho mimi nakuelekeza, hapo utakuwa na maisha mazuri. Sikiliza kwanza nikwambie, hasa umfukuze huyo mdogo. Huyo mdogo ndo ambaye hawapendi hao watoto ambao ni wenye ulemavu. Huyo mkubwa yeye anawapenda mpaka hao watoto wengine. Mbona kuwa haujielewi rafiki yangu eh? Huyo mwingine anawapenda watoto wake, watoto wake pamoja na watoto wa huyu mwingine. Ye hana shida. Mwenye shida si ni huyu mdogo ambaye ukimfukuza mkubwa, maanake kibaki mdogo sasa atabaki anawatesa hawa watoto, hao watoto wasioona hao watakula sana mateso. Fukuza huyu mdogo, mkubwa abaki, yeye anawapenda hadi hao watoto wengine, atabaki nao tu. Mzee Mkaraba akajibu akasema, hapana rafiki yangu, mimi siwezi nikafikia hatua hiyo. Cha msingi nataka nifanye mikakati fulani hivi, yaani mtu awe hawapendi watoto, anawapenda lakini atawapenda tu kwa nguvu. Nataka nitumie nguvu kwa sababu mimi ni mwanaume, hakuna namna. Yaani natakiwa wajiandae kisaikolojia.
Bwangeta Buyungu akajibu akasema, sasa nani wewe utakaomfanya mpaka anani ampende mwenzake, yani apende watoto wake, yani apende watoto wa mwenzie kilazima? Umeshasikia wewe mwanamke hawapendi hawa watoto wasioona. Sasa utamlazimishaje kwa mfano? Mpaka yuko anamtafutia mke mkubwa dawa ili aweze kumtoa. Hizi taarifa we huna? Rafiki yangu, ina maana kwani wewe umewekewa nini rafiki yangu? Mateso haya yote wanayopitia hawa watoto wewe huyajui. Nasikia na juzi kati tu hapo wamekuja wamekuambia baba, kuna vitu fulani hivi vinatokea, lakini hata haujishughulishi navyo. Rafiki yangu vipi wewe? Mimi naona kama vile unafeli hivi. Ungekuwa na kamke kamoja, ungekuwa una celebrate maisha kama sisi. Sisi ni watoto walelele bwana. Wewe ndo una matatizo wewe. Tatizo lako wewe Mkaraba rafiki yangu, hutaki kushauriwa. Tatizo lako ndo hilo, na hilo ndilo linalokutesa hilo. Sijui umewekewa nini na bi mdogo. Baada ya kuzungumza masuala kama hayo, mzee Mkaraba alianza kufyumu na kuanza kumfukuza Bwangeta huku akisema, rafiki yangu, sasa hapo ulikofikia umefikia sehemu mbaya. Sasa sikiliza nikuambie, kama umeshindwa kuongea na mimi mambo ya msingi, naomba uondoke. Naomba uondoke. Mke mmoja, mke mmoja. Kwani ukinishauri kwamba niishi namna gani na wake zangu wawili huwezi ukanishauri? Mpaka umefikia hatua ya kwanza kunitusi sasa. Unanitusi, si ndio? Haya, ondoka sasa. Ondoka, kama ni kuniangalia basi umetosha. Unazidi kuzungumza vitu ambavyo vinaniumiza mimi. Ondoka. Mwisho wa siku Bwangeta Buyungu akatoka hapo akaondoka. Lakini huku akiwa anaondoka akasema, rafiki yangu, najua umeamua kunifukuza, lakini ngoja nikwambie, wanawake wote hawa wawili ukikaa nao, ukitaka eti waendelee kuishi na wewe sijui, labda wote watafutie madawa ya kuwazingira ili waweze kupendana. Tofauti na hapo, haki ya Mungu rafiki yangu, mimi ni mtu ambaye nakunywa sana pombe, na huwa nikiyaongea mambo naongea kama mwana mlelele. Nakwambia hivi, mambo yatakuwa magumu na kamwe hutoweza kuishi nao hawa. Mimi sinawaona kila siku hawaendani wala hawafanyi nini. Nikikwambia basi unaona kama vile nakutesa. Haya, wacha niondoke zangu niende kwa mama watoto wangu, Mama Martini. Ninajidai kwa sababu yake, najidai. Mzee Mkaraba akabaki huku akishangaa tu, akabaki huku na hasira zake ndani ya moyo wake, hajui afanye nini kwa haya anayoyazungumza. Bwangeta Buyungu anazungumza akiwa na akili zake au amelewa? Hayo yalikuwa ni mawazo ambayo alikuwa akiyafikiria mzee Mkaraba. Akaanza kusonya huku akiongea chini chini, liondoke tu. Unajua marafiki wengine bwana, unaweza ukawa na rafiki lakini akaja akaanza kukuzoyonga, mtu hajui hata namna jinsi ambavyo naumwa, linakuja tu linaanza kuropoka mama, badala ni shauri kwamba hao wake zako utaishi nao vipi, nakuja linaanza kunizoyonga mambo mengi, ninazungumza kuhusiana na Mama Martini maipi. Mi Mama Martini mi ananihusu nini? Aliyemuoa siye mwenyewe, kwa mimi ananihusu nini? Aondoke huko. Mzee Rusasu akamtafuta mganga na hatimaye akaja naye pale nyumbani. Baada ya kufika pale nyumbani, akatengeneza kila alichokitengeneza.
Baada ya kukitengeneza akaondoka na mzee Mkaraba akawaagiza wake zake wote wawili, kwa sababu aliachiwa maagizo kwamba ili dawa isiweze kuharibika inatakiwa wawe makini sana wanapokwenda kuchota maji. Wao wanachota maji kuanzia asubuhi mida ya saa 1 mpaka jioni saa 12. Atakayechota tofauti na muda huo akayaleta asiyafikishe nyumbani, inatakiwa kwanza ayaache getini huko, aje achukue mkaa wenye moto aenda akadumbukize, alafu ndio anayaleta nyumbani. Hayo masharti akawa amewaambia wake zake wote wawili. Siku moja Bi Susan akiwa ametokea kwa dada yake Aksa, akaja moja kwa moja na ndoo ya maji bila kuangalia muda wala bila kufanya nini, lakini akamwagiza James ambaye ndiye mtoto wake mkubwa, kwa vile walikuwa tayari wameshaanza kusoma, akamwagiza simu akiwa na ndoo ya maji kichwani. Akaja na simu akajaribu kumwambia, mwanangu, hivi sasa hivi itakuwa ni saa ngapi? Baada ya kutazama akaona ni saa 12:45 jioni. Mama, ni saa 12:45. Afu ndo tuliambiwa kwamba eti tusiingie na maji, si ndivyo walivyotuambia? Sasa mimi naingia nayo na alafu tuone nini ambacho kitakachofanyika. Haya, nenda mwanangu James, nenda. Hayo ni mazungumzo ya Bi Susan akiwa anaingia na ndoo ya maji ndani, ameshavuka geti kaamua kuingia nayo. Mzee Mkaraba akawa amemuona tena. We mama James, kwa nini unaingia na ndoo ya maji muda huu? Mimi si niliwakataza kabisa hakuna kuingia na ndoo za maji kwa muda huu. Au mimi sikusema? Sawa, mimi naamini ulisema na ndo hivyo sasa nimeshaingia nayo. Sasa ilikuwa inanichosha. Wewe hivi unajua unaongea na nani? Au unaamua kuropoka tu? Baba James, ilikuwa imenichosha, sasa mimi ningefanya nini? Akiwa anazungumza hayo, Bi Susan alisimama mzee Mkaraba akiwa na hasira zote, akaja kamnasa kibao, hatimaye akabaki amesimama hapo hapo. Alivyorudi nyuma akiwa anataka kumpiga buti, mwisho wa siku hapo hapo ya Mungu ndipo alitokea. Ah, we ba mdogo, ba mdogo, tulia, tulia ba mdogo, tulia, msije mkaanza kuuana hapa. Afu unajua utakapofyatua hilo buti litaenda moja kwa moja tumboni kwake. Tulia ba mdogo, tulia. Haya yote ni maisha tu, tulia. Punguza jazba babangu, tulia, tulia baba, tulia. Ya Mungu akamtuliza kwa sababu alikuwa anafahamu kwamba moja, bado ni mgonjwa, anaendelea na matibabu. Mbili, mke wake amemjibu vitu ambavyo havikufaa kusikika katika masikio yake. Akaanza kujihoji huku akisema ya Mungu, Kwamba ni sisi wenyewe wadogo wadogo, vijana wadogo wadogo ndio ambao tunaoa wanawake majeuri, kumbe mpaka na wazee wetu na wazee wetu na wenyewe wanaoa wanawake majeuri kiasi hiki. Ah, hii dunia chungu. Kina shangama mkubwa sijawahi kuona afanye masuala kama haya. Mwanamke kiboko. Na mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, leo tunaishia hapa sehemu ya 31. Tumeishia sehemu ambapo tunamuona ya Mungu akiwa anawaza kuhusiana na yale aliyoyasikia kwa Bi Susan akiwa anamjibu mme wake Mzee Mkaraba. Tukaishia Mzee Mkaraba akiwa amesimama baada ya kumnasa kibao Bi Susan akarudi nyuma ili aweze kumtandika hadi buti, lakini ya Mungu akaja akamtuliza. Je, ni kitu gani ambacho kitaendelea sehemu ya 32? Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King, ambaye unaweza kunipata WhatsApp namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Mpenzi msikilizaji, usisahau kusubscribe chaneli iliyoandikwa Baba Sam the King Tanzania. Tukutane sehemu ya 32. Ninakuaga nikisema kwa heri ya kuonana.